Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Naam, baada ya Young Africans kama ambavyo umetazama, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe akiwa anafurahia matokeo ya Simba Sports Club ambayo amepatikana katika mchezo wa jana. Mbali na Ali Kamwe, kama ambavyo natazama wapenzi na mashabiki wa Young Africans nao pia wakiwa wakifurahia namna ambavyo Simba ameweza kupoteza mchezo kwenye siku ya jana pale uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Mimi naitwa Clinton Maki Boden Sabru Machine Bull Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa baada ya Simba kuweza kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Young Africans wameshakwisha kuanza safari hivi sasa kuelekea Lindi, ambapo kesho atapepetana na Namungo kule mkoani Lindi. Kwa hiyo Young Africans tayari mastaa wa kikosi hicho wameshakwisha kuianza safari sasa kuelekea Lindi, kwa namna gani nao ambavyo watakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Matokeo ya jana ya Simba yanawapa Young Africans nguvu kubwa kuweza kupambana, na kama ambavyo tunafahamu Azam aliweza kupata sare dhidi ya Coastal Union ya bao 1-1, na Simba Sports Club akaweza kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa msimamo wa ligi kuu hivi sasa uko kama ifuatavyo. Azam Football Club wameshakwisha kucheza michezo 20, wameshajikusanyia alama 44. Young Africans anashika nafasi ya pili pointi 16, ana alama 43. Utofauti Young Africans na Azam ni pointi 1, lakini Azam amemzidi Young Africans michezo minne. Simba Sports Club michezo 16 pointi 36. Gap kati ya Simba na Young Africans ni takriban alama 7 mpaka hivi sasa. Michezo wote wamecheza michezo 16. Nafasi ya 4 Coastal Union wamecheza michezo 19 pointi 27. Nafasi ya 5 Tanzania Prisons ambayo imeweza kumfunga Simba Sports Club katika mchezo wa jana ugenini wakiwa wana michezo 19 pointi 27. Nafasi ya 6 ni KMC ambao wamecheza michezo 20 wakiwa na points 25. Nafasi ya 7 ni Namungo Football Club wamecheza michezo 19 pointi 23. Nafasi ya 8 EF wameshakwisha kucheza michezo 19 pointi 23. Nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club washakwisha kucheza michezo 19 na ameshajikusanyia pointi 23. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar Football Club tayari wameshakwisha kucheza michezo 20 pointi 23. Nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate Football Club mpaka hivi sasa washakwisha kucheza michezo 19 na Kusanyia alama 21. Nafasi ya 12 ni Mashujaa ambao mpaka hivi sasa tayari washakwisha kusanyia pointi 21, wamecheza michezo 20. Nafasi ya 13 ni Tabora United ambao mpaka hivi sasa michezo 20, pointi 21. Nafasi ya 14 ni JKT Tanzania Football Club ambao ashakwisha kucheza michezo 19 na point 19. Nafasi ya 15 ni Geita Gold wana michezo 19 point 18. Nafasi ya mwisho ambao wanashika mkia ni Mtibwa Sugar kutoka mjini Morogoro, Manungu pale Complex, washakwisha kucheza michezo 18 na wana alama 12. Hiyo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa. Baadhi ya timu nyingi tayari zishakwisha kucheza michezo 20, lakini Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao wao wana viporo bado wamecheza michezo 16. Kama ambavyo tunafahamu, bado ligi ni mbichi, ligi bado inaendelea, iko katika raundi ya pili, iko katika duru la lala salama, timu zote zikiwa zinapambana kuona namna gani ambavyo watakwenda kusalia kwenye ligi kuu, timu nne za mwisho, lakini pia wale ambao wanatamani kuweza kupambania ubingwa ambazo ni timu tatu, Young Africans, Azam pamoja na Simba Sports Club, na wale ambao wako katika nafasi za katikati kuona namna gani ambavyo nao wanakwenda kuwa kwenye nafasi nzuri, hususan kwenye top 4 ambao msimu ujao Tanzania tutapeleka timu nne katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo tunasubiria kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, na kila timu inaingia kwa ajili ya kuweza kupambana kuona namna gani ambavyo watakwenda kuvuna kile kitu ambacho wamekipanda. Wewe kama mshabiki wa Young Africans, matokeo ya jana Simba Sports Club pamoja na Azam Football Club umeyapokeaje na uliyapokea ukiwa wapi? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kutujuza kwamba umeyapokeaje na unasikiaje. Na kama ni shabiki wa Simba Sports Club pia naye fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi hapo kucomment kuona kwamba kitu gani ambacho kimepelekea Simba kuweza kupoteza mchezo wa pili kwa msimu huu. Mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Young Africans kwa mabao 5-1, lakini mchezo wa pili dhidi ya Tanzania Prisons Simba akiwa nyumbani kwa mabao 2-1. Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Je, ni rotation ya wachezaji wa Simba Sports Club ndio imeathiri kuweza kufungwa, au wachezaji wameshindwa kuweza kuwajibika ipasavyo uwanjani, ama mbinu za Abdallah Benchikha zimeshindwa kuweza kupata majibu mazuri kuweza kuwauliza Tanzania Prisons? Jina ambalo linaenda viral hivi sasa la mchezaji Samson Mbangula kutoka Prisons ambalo tumeona katika mitandao ya kijamii limeweza kupostiwa sana, hususan mashabiki wa Young Africans. Hii ndio ligi bingwa ni mmoja, kila timu inaweza kupambana, lakini siku zote michezo itakapomalizika ndio tutafahamu zaidi ni nani ambaye anakwenda kuchukua ubingwa. Lakini Young Africans ndio bingwa mtetezi, yuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya yeye kuweza kutetea ubingwa wake, kuweza kuchukua mara tatu mfululizo. Je, Young Africans wataweza kufanikiwa hilo baada ya kuweza kupoteza mchezo mmoja? Mimi sifahamu, tusubiri kuona namna gani ambavyo ligi itakavyokwenda kuwa. Mimi nikushukuru sana, nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini nafasi za wanafunzi wa kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, michepuo ya biashara, lakini pia masomo ya sanaa. Lakini wanaofa babu kubwa, wanafundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Pia wanatoa ujuzi wa mtoto wako au kijana wako baadaye kuweza kwenda kujiajiri. Cha msingi, tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School. Itakuwa ni vyema zaidi kuona namna gani ambavyo unampeleka kijana wako au mtoto wako kwenda kupata elimu bora na si bora elimu. Nikushukuru sana, endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.